Kwenye ulimwengu wa roho. Akakupa kitu na akakiulizia, akasema tangu siku ya leo anapopokea hii fedha, fedha yake iwe fedha yangu, chakula chake iwe chakula changu. Na unajikuta vitu vyako vinapungua kwa sababu umejiungamanisha na mahala. Kuna mkonga mahala umejiungamanisha nao. Hebu sema navunja huo mkonga kwa jina la Yesu. Sema navunja kwa jina la Yesu. Navunja hiyo pipe inayosafirisha mali zangu, inayosafirisha utajiri wangu, inayosafirisha nguvu zangu. Sema nakata huo mkono wa kishetani ulionyooshwa kwenye mali zangu. Sema na ukata huo mkono wa uharibifu ulionyooshwa kwenye duka langu, kwenye mapato yangu, na ufyeka na uangamiza na utenganisha. Chakula changu hakitakuwa chakula chao kwa damu ya Yesu. Hebu tenganisha huo mkono waliounyoosha kwenye maisha yako, kwenye tumbo lako, kwa watoto wako, kwenye kitabu chako. Leo natenganisha kwa damu ya mwanakondoo. Naamuru kuanzia sasa ule mkono wangu waliounganisha na mikono yao wakaishikamanisha, leo natenganisha kwa damu ya Yesu, kwa moto wa Yehu, kwa moto wa Yahwe, kwa moto wa Yahwe. Nachoma mikono na viganja vya kishetani, viteketee, viangamie, viharibike kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Sema amen. Sema kwa jina la Yesu, tangu leo hawatakula chakula changu, hawatakula kipato changu, hawatakula mtaji wangu, hawatakula biashara yangu.